Unapowatazama watu kwa macho yako mawili, wao wanakutazama kwa macho yao lukuki. Kuwa mja wa hadhari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Street Daawah, karibu tena katika show yako hii ya Street Daawah. Na leo Street Daawah imeibukia hapa maeneo ya barabara ya 8. Hii si barabara ya 8 ya Tanga, hii ni barabara ya 8 ya Buyenzi, maeneo ya Bujumbura katika nchi ya Burundi. Swali langu leo linasema hivi: kwenye Uislamu kuna mwaka uliitwa jina la Amul Huzni, kwa maana ya mwaka wa huzni. Naomba watu leo waniambie sababu ambayo ilipelekea mwaka huo ukaitwa mwaka wa huzni. Ukweli ni kwamba uliitwa mwaka wa huzni kwa sababu ni mwaka ambao kipenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipoteza vipenzi vyake viwili, mke wake Khadija alayha salam, kama haitoshi pia alimpoteza ammi yake Abi Talib. Hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea ukaitwa Amul Huzni. Watu wa Burundi hapo tutuambiaje? Twenzetu. Nyuma ya kamera kwa Omari Salum Nganga, mimi ni mwana Maalim Mashi, nifuate.
Yeah, siwezi kudanganya, kumbukumbu sina.
Swali langu umelisikia?
Swali dada sijalifahamu vizuri.
Umelisikia lakini hujalifahamu.
Nimelisikia, sijalifahamu.
Jibu lake?
Sijalifahamu, sijui msema hivi.
Huyo mwaka ni kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa nadhani, kama sikusahau.
Kwa kweli sijui kabisa. Sifahamu kabisa.
Kifo cha Bi Khadija na kifo cha babake mdogo Mtume ambaye ndo alimlea baada ya baba mzazi kufariki, ilimfanya Mtume apate huzuni mkubwa kiasi kwamba ikamfanya hata yani akawa kama vile amepoteza kama vile nguzo zake ambazo alikuwa anazitegemea labda katika usha.
Takbir!
Wallahu.
Brother nani?
Juma Ahmed.
Brother Juma Ahmed ameupiga mwingi sana. Sitegemea kabisa kama angepata ile swali. Alisema hana hakika, lakini almuhimu huo ndio uhakika wenyewe. Umeitwa mwaka wa huzuni kwa sababu mtume alipoteza vipenzi vyake viwili ambao ndio hao wewe uliowataja. Zawadi yako hii hapa bwana Sheikh wangu. Tunaomba uifungue hii bahasha tuone ndani kuna nini katika bahasha.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Bei gani hiyo?
Ni franka 10,000 za Burundi.
Asante sana. Hiyo ni zawadi yako, lakini Kishki TV Street Daawah hatujamaliza.
Ndio.
Zawadi yako nyingine tunakupa kitabu.
Ndio.
Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mumin.
Ndio.
Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Humu ndani kuna dua mbalimbali.
Shukrani.
Neno lako kwa Warundi lakini na Waislamu wote kwa ujumla wake, unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Neno langu naweza nikawakumbusha tu tuipende dini yetu na tujitahidi kadri ya uwezo, hata kama labda umri labda umetutupa, wakati mwingine labda unaweza kuwa labda umebanwa na kazi, lakini jitahidi kiasi ya uwezo angalau hata kufuatilia madarasa msikitini au labda katika vipindi tofauti vya channel tofauti, inasaidia kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekuwezesha, utanufaika nacho kwa hicho inshallah.
Katika Uislamu kuna mwaka ambao unaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Naomba uniambie sababu ambazo zilipelekea huo mwaka kuitwa mwaka wa huzuni ni zipi?
Sijui kabisa. Sijui.
Brother amesema hajui kabisa. Ngoja bro hapa tusaidie huyo hapa. Ndugu yangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima Sheikh?
Shukuru Mungu.
Unaitwa nani habibi?
Selemani Ismail.
Ismail. Swali langu umelisikia?
Nimelisikia.
Linasemaje?
La, sina ujuzi kwa hilo kabisa. Ujuzi kwa hilo swali sina. Ndio.
Kwenye Uislamu kuna mwaka ambao unaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Naomba tuambie sababu ambazo zilipelekea ule mwaka kuitwa mwaka wa huzuni ni sababu gani?
Da, hapo nimekosa, labda kwa swali nyingine.
Ngoja kinyozi akusaidie. Bro, habari yako?
Safi.
Mzima?
Wazima.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Sheikh Isa, swali langu umelisikia hapa?
Ile swali lako naona ni lizito kwangu hapo. Naam.
Basi mwenzako akusaidie hapa. Habibi, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Abdul Karim.
Tusaidie majibu bwana. Kwa nini ule mwaka uliitwa mwaka wa huzuni?
Ndo mara ya kwanza nasikia hilo swali kusemesha ukweli.
Mpaka hapa nimefika tamati katika kipindi chako hiki cha Street Daawah. Na leo Street Daawah ilikuwa hapa maeneo ya barabara ya 8 Buyenzi, Bujumbura nchini Burundi. Swali langu leo lilikuwa likuambia Waislamu wa hapa waniambie kwa nini ule mwaka wa 10 wa Mtume uliitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Jibu lake umelisikia, waliokosa mwasikia pia. Na hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea huo mwaka kuitwa mwaka wa huzuni. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera kwa Omi the Way, Omari Salum Nganga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi.
Asante.
Street Daawah imeletwa kwenu na Peace Travel and Tours, taasisi bora ya kusimamia mahujaji nchini Tanzania.